Ili tuweze kuamua, tunaambiwa kwamba tujifunze huu process ama mchakato wa maamuzi, lazima tuanze na Mungu. Jambo lolote lililo mbele yako, anza na Mungu. Ukianza na Mungu, hutasema sitaoa kwa sababu fulani. Ukianza na Mungu unasema mimi sifanyi biashara kwa sababu hii. Zaburi 32:8 Biblia inasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mshauri wa kwanza ni Mungu. Mwambie jirani yako, mshauri wa kwanza ni Mungu. Tunakuwa tunafeli katika maamuzi kwa sababu mshauri wa kwanza anakuwa ni wewe mwenyewe. Yaani mtu anaanza kujichanganya yeye mwenyewe kwanza, aanza kujishauri yeye mashauri kwenye mambo anayoyafanya. Aanze na Mungu. Kwa jambo la kwanza, anza na Mungu kumshirikisha katika maamuzi yako yote unayofanya. Mungu, kweli umesema nifanye hivi? Mungu, kweli hiki kitu ni sahihi? Amani itaanza kuja kama ni kitu sahihi. Amani ya Mungu. Roho Mtakatifu ataanza kuzungumza. Roho Mtakatifu ataanza kusema na kukuonesha kama ni jambo sahihi. Anza na Mungu. Biblia inatuambia neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mtu aliye kwenye maamuzi ni mtu ambaye yuko kama kwenye giza fulani. Ni mtu ambaye kama ana njia 3, 4, 5 haoni, lakini Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maamuzi yanaanza na Mungu, taa. Zaburi 119. 119 mstari wa 105. Biblia inatuambia neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Mungu yeye ni mshauri, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Kutoka hapo tutaenda kwenye hatua ya pili nzuri. Utakuwa na maamuzi sahihi, hutakosea tena.